And my great children, should I have them come up real fast? Okay. Don, Eric, Tiffany, Laura, Michael, come on up.
Kinyang'anyiro cha kuingia katika ikulu ya White House kati ya mgombea wa chama cha Republican Donald Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris kinaonekana kuwa kikali, huku taifa hilo likisubiri kwa hamu matokeo ya mojawapo ya uchaguzi mkali zaidi katika historia ya Marekani.
And we have Ivanka at home, sitting home, watching every
Hata hivyo, katika hatua za awali kuamkia leo, picha zinaonyesha wafuasi wa Donald Trump wenye furaha wakisherehekea katika baadhi ya sehemu za Marekani, huku mteuzi wao wa urais akisonga mbele katika matokeo yaliyotarajiwa. Wengine wamevalia kofia zilizoandikwa Make America Great Again, kauli mbiu ya kampeni ya Trump, wengine wakiwa wamejifunika bendera za Marekani. Matokeo ya uchaguzi huo yataamua iwapo yatamweka madarakani Harris na kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya kuliongoza taifa hilo lenye nguvu zaidi duniani au kumrejesha Trump madarakani. Lakini hali ikoje katika majimbo ambayo hadi sasa yametangaza kura? Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump amepata kura 198 za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi nchini Marekani ambayo inamchagua rais maarufu kama Electoral College, na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris amepata kura 109 za Electoral College. Trump ameshinda katika majimbo 14 yakiwemo majimbo ya Indiana, Florida, Alabama, South Carolina, Texas na jimbo la Nebraska, huku Harris akishinda kwenye majimbo 11 yakiwemo majimbo ya Maryland, New York na Mississippi. Ushindi wa Trump Florida ni wa mara ya tatu mfululizo, kwani mgombea wa urais wa chama cha Democratic hajawahi kushinda kwenye jimbo hilo tangu Barack Obama aliposhinda mwaka 2012, na mshindi anahitaji kupata kura 270. Kila mgombea anahitaji kupata kura 270 za Electoral College kati ya kura 538 zinazohitajika ili kushinda. Katika matokeo ya kura ya wananchi wa kawaida zilizohesabiwa hadi muda huu, Harris amepata asilimia 46.3 na Trump akipata asilimia 52.6. Matokeo ya urais wa Marekani yanaweza kujulikana punde tu baada ya siku ya uchaguzi au yanaweza kuchukua wiki kadhaa hadi yatakapothibitishwa. Huku hayo yakijiri, kuliripotiwa kitisho cha bomu kwenye vituo vya kupiga kura huko Georgia. Shirika la upelelezi la Marekani FBI na polisi wa eneo hilo wamesema kulikuwepo na taarifa za vitisho 32 vya mabomu vinavyoonekana kutokea Urusi, ambayo imeshutumiwa na Marekani kwa kujaribu kuingilia katika uchaguzi wa rais. Kitisho hicho kilisababisha kufungwa kwa muda kwa vituo vitano vya kupiga kura ili kuwaruhusu polisi kufanya uchunguzi wa vilipuzi hivyo, ingawa hawakukuta kitu chochote. Hata hivyo, ubalozi wa Urusi nchini Marekani umekanusha madai kwamba nchi hiyo imeuingilia uchaguzi wa urais nchini Marekani na kuyaita madai hayo kuwa ni kashfa ya uongo. Lakini katika uchaguzi wa Marekani kati ya Kamala Harris na Donald Trump, nani anaweza kuibuka mshindi? Ni swala la muda na kusubiri. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.